Mudathir nachomekwa ndani kule sasa, wakimbizane. Kaseja ametoka na namna mwamuzi alivyoona, ameona kama Kaseja akamsukuma Kiba, babatiza Ajib, goli maridadi kabisa, anafunga Ibrahim Ajibu Migomba. Kipa kutegemea nini kingemkuta Kaseja. Timu Kiba wakinyanyuka na kushangilia hapa uwanja wa Mkapa. Watu wamenawa, wanaondoa uchafu. Ilipigwa na Alikiba ikababatiza ukuta ile, ikamkuta Ibrahim Ajibu Migomba. Kile kipimo mara zote nasema lazima utumie kobiro, hivi hivi haiwezekani. Ile ndiyo mchinjo, ukisikia imepigwa mchinjo ndo ile. Kaseja ameishia kucheka tu, angefanyaje? Pigwa maridadi sana ile na Ibrahim Ajibu Migomba. Msimu umemalizika kwa Mtibwa, wamepokonywa, anataka kupita nao ile Mudathiri amechapu kule, Mudathir Yahya bas kama maskara hivi. Team Kiba wanapata goli la pili. Team Kiba wanapata goli la pili. Kama namuona msemaji wao hivi Mwalubadu kule Norway, huenda akawa anashangilia ile wakati anatazama Azam Max hapo akajikuta ametupa simu. Team Samatta hoi hapa uwanjani, watu wanachinja, wamechoka kufungwa miaka miwili mfululizo. Aliupokonya mpira ule Mudathir yeye mwenyewe akajitangulizia akapiga moja kwa moja, tayari golikipa alishatoka. Magoli mawili kwa Team Kiba. Naam, Isa Rashid Isa kaenda upande wake wa kushoto sasa. Ndefu kule ndani kwa Chilunda. Amepita nao. Nafasi ile sasa Morrison. Morrison anachekecha mtu, anaingia nao ndani ya boksi. Morrison anapiga wa pili. Morrison anajifunga wenyewe Team Kiba. Team Kiba wanajifunga. Morrison anaambia tulieni, bado. Haya ni mazoezi tu. Haya ni mazoezi. Bado tulieni, msishangilie, tulieni. Kuna watu wamekasirika hapa. Kuna watu wamenuna. Alichomoka kasi ile Bernard Morrison, akamsubiri Kibwana Shomari akamwacha, akaenda Abdalla Haji Shaibu Ninja akaachwa na yeye, akaweka huku. Mudathiri akasema usinitanie, nilifunga kule, acha nifunge na huku. Mudathiri alofunga goli la pili anajifunga pia. Na Morrison maridadi sana ile. Zile chenga zile unaweza kuvunjika nyonga hivi hivi. 2-1. Tushaanza haraka haraka. Deo Kanda. Deo kwenye boksi anageuka nayo bado. Nini? Penalty anasema mwamuzi. Alipiga chenga Dilunga akataka kugeuka na kwa Luhende akapita akakumbana na Ndemla ile. Mwamuzi akasema hiyo ni penalty. Kuwatoka pale akagongana na Ndemla. Bernard Morrison ndo amepewa. Hii inaitwa makusudi kale. Haya. Wanakosa Team Samatta. Wanakosa Team Samatta. Wanataka kupiga penalty kama Barcelona, kama ambavyo Messi alishawahi kufanya kwenye timu yake, kama anapiga alafu akagusa kaiacha yeye. Idi Sulemani Nado anapiga nje mpira ule. Goalkeeper Komena anasema naam, alhamdulillah, mmekosa. Ndemla imewekwa pembeni kule, amepanda nao Dilunga sasa. Dilunga anafinya mtu ndani ya boksi. Dilunga! Matatu. Matatu, Team Kiba wanapata goli la tatu.
Kiba anaonyesha tatu. Tumewapiga tatu. Leo Kiba ameonekana kuwa kweli amepania kushinda gemu hii. Dilunga alituliza akafinya mtu akapita. Akamwangalia Kabwili amekaa vipi. Alipogundua amekaa kushoto, yeye akapiga kulia kule. Magoli matatu kwa Team Kiba. Assist maridadi sana ile ya Said Juma Ndemla. Haya. Penalty nyingine ile. Ile ni penalty nyingine tena anapata Team Samatta. Pambalelo anasema hiyo ni penalty. Morrison alikuwa tu naam. Ndio. Mchezaji yule akucheza mpira. Amesharuhusiwa kupiga na Pambalelo. Morrison agonga mwamba, inarudi. Kona. Kuna watu wamefurahi kweli kweli, japo wako Team Samatta. Sasa mambo ya akili yanatokea wapi? Alijaribu kupiga penalty lakini kagonga mwamba. Oho. Morrison wewe. Watu wananao wanaondoa uchafu.